Benki Kuu ya Tanzania BOT imetoa orodha ya majukwaa na programu tumizi, yaani application 69 zinazojihusisha na utoaji wa mikopo kidijitali bila kuwa na leseni na idhini kutoka BOT. Katika taarifa iliyotoa kwa umma, BOT imesema majukwaa na programu hizo hazijakidhi matakwa na mwongozo kwa watoa huduma ndogo za fedha wa daraja la pili wanaotoa huduma za mikopo kwa njia ya kidijitali kwa mwaka 2024, yani Guidance Note on Digital Lenders Under Tier 2 Microfinance Service Providers 2024 walioutoa Agosti 27 mwaka huu. Mwongozo huo unalenga kuimarisha usimamizi wa watoa huduma ndogo za fedha daraja la pili nchini na kuhakikisha uzingatiwaji wa kanuni za kumlinda mlaji wa huduma za fedha, ikijumuisha uwazi, uwekaji wa tozo na riba, njia ya ukusanyaji wa madeni na utunzaji wa taarifa binafsi za wateja na kulinda faragha zao, imeeleza taarifa hiyo. Katika orodha hiyo ya majina 69 ni pamoja na Boba Cash, Bola Cash Bola, Cash Financial Credit, Bongo Pesa Personal Online Loan, Cash Mkopo, Cash Pesa, Cash Poa, Cash Mama, Cash X, Credit Land, Eagle Cash Tanzania, Fast Mkopo, Floa Loan, Fun Loan, Fund Flex, Get Cash, Get Loan, Get Pesa Tanzania, Hakika Loan, Hewa Mkopo, High Cash, High Pesa, Jocket Foundation Imarisha Maisha, Kopa Hapa, Kwanza Loan, L-Pesa Microfinance, Land Cash, Loan Plus, Msafi, Mkopo Express, Mkopo Extra, Mkopo Haraka, Mkopo Faster, Mkopo Haraka, Mkopo Huru, Mkopo Nafuu, Mkopo Wako, MoneyTap, Mpaso Chap Loan, Mkopo Kisasa, Mam Loan, My Credit, Nikopeshe App, Nufaika Loans, Okoa Maisha, Mkopo Fast, Pesa M, Pesa Rahisi, Pesa Plus, Pesa X, Pocket Loan, Pop Pesa, Premier Loan, Safe Pesa, Sasa Mkopo, Silk Loan, Silkida Credit, Soko Loan, Sun Loan, Sunny Loan, Swift Fund, Tala, Tcash, Twiga Loan, TZ Cash, Umoja, Usalama na Uhakika Mkopo dakika 15, Ustawi Loan, Viva Mikopo Limited, Vuna Pesa, Yes Pesa, Zima Cash. Aidha, Benki Kuu ina utahadharisha umma kutojihusisha na majukwaa na programu tumizi hizo. Aidha, Benki Kuu inashirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuzifungia programu hizi ili kuepusha umma kutumia huduma za fedha zisizokuwa na vibali vya mamlaka husika. Benki Kuu imechapisha na itaendelea kuhuisha orodha ya watoa huduma walioidhinishwa kutoa huduma za mikopo katika tovuti yake. Taarifa hii imetolewa na Emmanuel Tutuba, Gavana BOT.